Movement ni mtandao wa vijana au ni vuguvugu vijana ambao tunajitolea. Moja, tufahamu katika picha hiyo ya kwanza, tunajitolea.
Mnajitolea.
Tunachokifanya ni kuweza kuassociate au kuweza kukusanya data ambazo za fursa na kuweza kukwamua watu kiuchumi. Nikiwa na maana gani?
Ndio.
Kwa mfano, tunaweza tukaingia corporate labda na benki fulani, si ndio?
Ndio.
Au na taasisi fulani ya kifedha, jamani, tunahitaji vijana labda hawana mtaani, hawana elimu ya fedha au ya uchumi kwa ujumla. Tukakaa vizuri na hiyo benki husika au na taasisi husika au na wataalamu fulani husika. Mwisho tukaandaa semina hizo, tukaandaa mentorship program kama hizo hapo, tukaunda vikundi, watu wakaanza kufanya investment ya vitu kadha wa kadha, ambapo kutokana na mkoa wetu husika ambao upo kuna fursa kwenye sekta ya utalii labda. Unashangaa na TK Movement mwisho wa siku baada ya malengo kuweza kufanyia kazi, TK Movement tukawa hata na nanilia yetu na kampuni labda ya utalii. So as long as hapo tumeshaanza kuajiri watu, mwisho wa siku tutapata ajira, watu watapata exposure, watakutana na wadau watatu ambao mwisho wa siku watatuletea ngozi nyeupe na vitu vikaendelea kusonga mbele. Ndio.
Sawa sawa. Ni mradi gani sasa nyie kama TK mmeanzisha? Maana nimezungumza hapa kufungua paka kampuni na nini, ili yule kijana anayesikiliza aseme kweli hapa nikienda nitapata fursa.
Okay, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, niseme kitu kimoja. Kitu cha kwanza ambacho inabidi azingatie mtu aje kwanza ndani. Mambo yote yapo ndani.
Ingia ndani kwanza, raha ngoma uingie uicheze.
Hizo ingia ndani kwanza. Ya uicheze. Ukiwa nje huwezi ukaujua utamu wake wala na uzuri wake. Kwa cha kwanza njo watu waje ndani, and then baada ya hapo sasa tuna malengo.
Ndio.
Nizungumze katika picha kubwa kabisa.
Ndio.
Mkoa, mratibu wetu wa mkoa pamoja na msaidizi pia wapo hapa wanaweza kunisaidia kwamba mkoa una malengo ya kimkoa na mikakati ya kimkoa za kufanya kwa ajili ya vijana na wanawake na makundi haya maalum.
Ndio.
Lakini pia kila wilaya ambazo zipo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro ina mipango kazi yake ambayo itakayoifanya kwa vijana kutokana na sehemu husika. Labda challenge ambayo ipo Moshi mjini si sana challenge iliyopo wapi? Machame, iliyopo Hai.
Machame kule Rombo.
Kwa hiyo viongozi wa sehemu husika wanachukua sasa, okay fine, sisi katika mji wetu huu au katika wilaya yetu hii tuna fursa 1 2 3 4 5. Tunawezaje hizi fursa zikaweza kuwafikia vijana? Tukaunda kitu gani hapa? Kwa mfano sisi mjini hapa tunasema tukaunda labda kampuni ya utalii kama Moshi mjini, si ndio? Lakini watu wa Machame wakasema sisi tunafungua kampuni, tunataka tufungue labda greenhouse kubwa kuweza kuzalisha mboga mboga na kuweza kuuza mkoani. Umeona hicho kitu?
Ndio.
Kwa sehemu husika na viongozi wa sehemu husika kujulikana na mfumo wa uongozi wa mkoa na wilaya husika na uongozi wa serikali, mwisho wa siku vijana wanaanza kukutana na hizi fursa na kuweza kufanya vitu kadha wa kadha.
Sawa sawa. Mratibu, umezungumza hapo swala la mmeshazungumza na bodaboda na vitu vingine kama hivyo. Tukirudi hapo kwenye bodaboda, ni fursa gani ambazo mmewapa bodaboda?
Ndio.
Maana kuzungumza na bodaboda maana yake tayari ana pikipiki anajitafutia. Ni nini ambacho mmemwongezea sasa? Fursa gani ambazo mmewapa?
Fursa ambayo tumewapa bodaboda, cha kwanza kuwapa elimu kuhusu bodaboda yenyewe. Sawa? Kuna bodaboda ambao wanaendesha kwa sababu wanaendesha lakini hawana skills fulani fulani, na kuna vitu ambao kuna sheria ambazo ni za kiserikali pia hawazifuati. Kwa hiyo hicho cha kwanza tumewapa elimu kuhusu bodaboda yenyewe. Na pia sisi kama mkoa wa Kilimanjaro tuna mpango kazi ambao tunataka tuwafikie bodaboda. Kwa mfano, ukataji wa bima kwa bodaboda. Sawa? Huo ndo mpango wetu kazi mkubwa ambacho tunataka tuwafikie hao vijana. Yes.
Yes, tukibaki hapo hapo kwenye bodaboda, na mwitikio wa bodaboda ukoje?
Mwitikio wa bodaboda ni mkubwa na wametupa ushirikiano wa kutosha kabisa na wamejiunga kabisa na TK Movement.
Haya, sawa, bado tunazidi kupata madini hapa kutoka kwa TK Movement, wapo hapa ndani ya Galaxy FM. Gahawa la jioni leo ni la moto kweli kweli bwana, na inabidi hawa tuwapatie kahawa kidogo. Hebu wamiminie kwanza. Ngoja kwanza tunywe kahawa alafu tuta Aweke kidogo kidogo. Tunaona bwana, wewe bwana Kabati wewe.
Umoja, upendo na mshikamano ndiyo asili yetu.